Refresh.
But also on the other side tupo na Chegge Chigunda. As you know, kuna vijana wengi sana ambao wanakutazama Chegge as a role model, naweza nikasema as ni mtu ambaye unawa inspire probably, na labda siku moja wangetamani kupata nafasi ya kufanya kazi na wewe au kupata support yako. As we all know, una record label yako sasa hivi ambayo unamsimamia msanii kama Macvoice and stuff. Ningependa nifahamu ni kitu gani ambacho unakizingatia sana mpaka kuamua kumsign kwenye record label.
Lazima awe na upekee, lazima awe na upekee. Akiwa kuna kitu anaambatana na mtu, anashabiana na mtu, siwezi kumfikiria. Alafu mimi sijafikiria kwamba nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu, nataka huyu, no way. Mimi nilipenda Macvoice, yuko unique, yuko peke yake, ni mdogo ambaye alikuwa hana kitu cha kufanya, yuko mtaani, hana jinsi ya kusukuma mziki wake. Kwa kiasi kidogo na nguvu ndogo nilionayo, nikaona bora niwe naye pamoja, tuwe kama familia, tujaribu kuangalia tutamtoa pale alipo, kumsogeza au kumfikisha kabisa kwenye mapu inavyotakiwa. Tupo kwenye gurudumu hilo la kuhakikisha tunatumia nguvu zetu na kuhakikisha tunatafuta backup ya kuweza kupeleka ile talent mbele, kwa sababu mimi naamini uwezo wa Macvoice ni mkubwa sana. Inabidi nitumie akili nyingi kuhakikisha kabisa watu wana concentrate na Macvoice kumsikiliza nini anachokifanya.
And kitu kingine ambacho nataka kufahamu kutoka kwa Chegge, hivi inakukata by any means ukiitwa legend? Kwa sababu tumeona wasanii kama TID pamoja na Bwana Misosi kwa upande wao hawafurahii sana kuitwa legend, wanahisi ni moja kati ya njia ya kumgandamiza msanii.
Neno legend halimpotezi mtu, kinachompoteza mtu ni mziki au kumweka mtu ni mziki wake, misingi, eh? Kujitambua wewe ni nani, unafanya nini, una promote vipi mziki wako, una njia za kupromote mziki, una watu, una backup. Hiyo ndo kitu ambacho kinafanya mtu, wewe ukiwa unafanya mziki mzuri, hata uitwe takataka hutokuwa takataka. Yes.
Kwa it's okay wakuite legend.
Mi kitu chochote ukiniita mimi naona sawa, usinitukane tu. Ikiwezekana hata kama mtu ukinitukana mimi it's okay, kwa sababu sio kweli, sitotoka, sitokuwa na kovu, eh? Sitoshindwa kulala kwenye nyumba yangu, sitoshindwa kufanya chochote. Yaani nitakuwa ni yule yule kwa sababu najielewa. Mimi huwezi kuniconfuse kwa kuniita kitu fulani.
Refresh.